Onesha mambo, kayaona mambo.
Wanakuita nani?
Asha Manga, dada coordinator, lakini pia ni twini wa Mwana Heri, Mwana Beauty, mwana mtoto wa Kiruguru, mtoto originali. Unajua Morogoro kuna watoto wa Morogoro sawa, wanakuja wanajiita, alafu kuna sisi tuliozaliwa vitovu vyetu vimezikwa ardhi hii hapa yani. Utaenda kokote lakini Moro unarudi kama nyumbani. Yes, tuko Morogoro, ili ni jambo kubwa. Wengine wanaweza wakalichukulia kawaida, lakini sisi tunajua kwa nini. Kwa sababu tuna kauli mbiu yetu tunasema hivi, mpira umerudi kwa kipa bila kutumia nguvu.
Kwani mpira ulienda wapi?
So unajua mpira uwanjani, huyu anataka, huyu anataka, huyu anataka.
Asha, hebu tulia kwanza. Raha ya umbea unipe vizuri nijue. Mpira umerudi kwa kipa. Kuna mtu aliuchukua mpira?
Mpira ulichukuliwa kwa kutumia nguvu, alafu mwenye mpira wake kaurudisha kwa golikipa bila kutumia nguvu, yani kampa tu shwi kadaka, hajaachia goli.
Sure. Umbea huo nakupa, unaambiwa mpira umerudi kwa kipa.
Yeah.
Aliyekuwa mchezaji gani kachukua?
Hiyo watajua wao sasa kujumlisha na kutoa, watajua wenyewe, kwa sababu kuna x kujumlisha, kuna toa, kuna kugawanya. Mimi nataka wafanye asilimia.
Kuna watu bwana wana tabia, wanasema hivi mpira umerudi kwa kipa, lakini yule mchezaji na yeye alikuwa kwenye timu yetu. Unaambia neno gani? Mchezaji atarudi?
Hapana, yani hii ndio imefika kwa sababu alienda mwenyewe, karudi mwenyewe, alafu kakaa nga nga nga, aendi kokote. Bwana Selempemba originali. Wewe ulisikia wapi? Wewe uogopi?
Naogopa kweli kweli, natetemeka.
Sisi ndio watoto wa Morogoro wenyewe. Ukizungumzia watoto wa Morogoro mjini wazawa, sio wavamizi, tuliozaliwa vitovu vyetu vimezikwa hapa.
Waruguru original.
Yeah, kuna Mlapakolo, kuna Kibwe, kuna Kiroboto, kuna Mzee Msafiri. Yaani hizo ndio koo za Morogoro. Sasa wewe mwenzetu wa wapi? Tupe koo yako tuijue kama imetoka kwa Chifu Kingalu. Mlima upi kwenu, mlima upi Kibwe?
Ehe.
Hebu niache wewe.
Hapo hapo kwa Chief tulia hapa, umeutaka umbea na kwamba unipe wote wote. Chief Kingalu bwana tunamzungumzia.
Yeah.
Kuna watu wanamsikia sikia. Wewe mkazi wa Morogoro, kitovu chako kimezikwa hapa, kimesimikwa hapa.
Yeah.
Chief Kingalu unamjua.
Hapa hapa.
Tuambie kidogo Chief Kingalu ni nani na watu wanamtumiaje tumiaje huku kwetu?
Okay, labda nikupe utamu pia. Kabla ya Chifu Kingalu alikuwepo koo ambayo nimezaliwa mimi, Chifu Mlapakolo mwenyewe. Sasa unajua hii mambo ya uchifu huwa yanapokezana kulingana na kizazi. Sasa kizazi cha Mzee Mlapakolo hawakutaka kuendeleza uchifu, kwa hiyo ukatolewa kwenye koo yake akakabidhiwa Kingalu. Ndio maana kuna Kingalu wa kwanza, Kingalu wa pili na kuendelea. Kwa hiyo ule ukoo wa Kingalu umeuendeleza vyema utamaduni na mila kuu za Morogoro. Na ndio maana unaona matambiko, vitu vyote vya kimila Morogoro, kuchezwa mwali, kila kitu bado kipo vile vile, kwa sababu ule utawala umeendeleza ile mila na desturi zetu za Kimorogoro zaidi.
Kwenye hapo kucheza mwali hapo, kuna watu wanaamini mwali akichezwa anaharibikiwa. Hivi mwali akichezwa anaharibikiwa au anapata faida?
Hapana, watu wasichanganye mwali na biharusi. Mwali anafundishwa heshima, anafundishwa usafi, anafundishwa adabu, kutokuwa na tabia mbaya za hovyo hovyo. Na tukiwa mle ndani tunafundwa, tunaambiwa kabisa tukae mbali na wanaume. Na ikigundulika huko mwali ndani, alafu umeshaanza mambo ya wanaume, ni kesi nyingine hiyo. Unapewa mateso, sio mateso ya kuua, lakini unapewa maadhabu fulani ili ujue kwamba hichi kitu sio kizuri, hata nikitoka niachane nacho kwanza mpaka umri wangu utakapofika.
Umekosea.
Kwa hiyo mwali ni tunaenda kufundishwa tabia njema, unaenda kufundishwa usafi na vitu kama hivyo. Wala hawafundishwi watu mambo ya dunia labda ya anasa na vitu kama hivyo. Wajue kutofautisha. Yeah.
Huyo ni Asha Manga coordinator mwenyewe. Kuna neno fulani nilisikia wakati fulani kulikuwa na zing zing zing. Nitaki hivi, kwani ilikuwa ile?
Mpira
Kwani nasikia ulikuwa unagombea jina eti?
mimi jamani mpaka hilo. Mimi aha, basi iko hivi.
Nini mbea kweli kweli?
Inaingia humo humo eh? Sawa, mimi ndio Asha Manga. Mimi ndio Asha Manga tangu nazaliwa. Abduli, he's my brother, ambaye alikuwa na ile tamthilia yake ya Kombolela. Kwa hiyo alitumia jina kama ambavyo alikuwa anatumia majina ya watu wengine kwenye labda Mama Kimbo, alimtumia Mtumwa Fuko, Mtumwa Fuko, she's my sister. Umenielewa?
Kweli.
Yaani anaona hii character ni ya kitu fulani, labda ana rafiki fulani.
Inaendana na anampenda.
Kuna siku anaweza akaenda kumuita labda Wema Sepetu, Irene Uwoya, maybe kulingana na mwenyewe anavyohitaji. Kwa hiyo Abduli alimuita yule dada hilo jina langu, na si kwa ubaya, hata nilikuwa nikiongea naye nafurahia, namwambia yeye anafanya vizuri na hivi na hivi, lakini tunatofautiana tabia.
Lakini yule dada nahisi watu waliokuwa wanamfikishia taarifa walikuwa wanamfikishia pengine kwa ubaya. Ila kuna kipindi dada anapenda sana kwenda kwenye starehe. Mimi sio mambo yangu, kwa sababu mimi kazi yangu ni starehe tosha.
Kweli.
Nikiwa kwenye maevent yangu yale
Tuna enjoy.
kwa ni mtoko tosha. Kwa hiyo nikawaga sina tabia kutoka. Sasa kule anapoenda, unajua watu wana tabia ya kurusha fulani fulani, wananitumia message.
Ewe nani unasema Shamanga?
Wewe mbona nasikia uko hapa? Na mimi nimelala niko kwangu. Kwa hiyo vitu kama hivyo ya.
Bwana, umbea uliosikia ndo huo.
Kwa mimi ndio Asha Manga mwenyewe original. Yaani mimi ndio Asha Manga, no one asonifahamu. Kwa hiyo dada alipewa lile jina na bosi wake wa maigizo Abduli Usanga kwa ajili ya kuigizia, lakini ana jina lake. Kwa sababu mimi Asha Manga lipo mpaka kwenye vitambulisho vyangu. Shanielewa, shanifahamu.
Bora ulipokuwa.
Na hata ilivyotamkwa kwa siku ya kwanza kule walipokuwa wanaonyesha sinema zao, watu walinipigia simu, tunasikia jina lako lakini katokea mtu tofauti. Nikamwambia ah, watu tu wanatumia majina. Na nilikuwa namcheki Abduli aseme mwenyewe mpaka babangu mdogo Majagi, naambia unafanya vizuri, lakini baadaye mambo yakawa yanatokea ndivyo sivyo, kwa sababu yule ni mwanamke, maybe anakutana na wanaume wanamtongoza, labda anawakataa, wanamuundia skendo, kwa watu wanahisi ni Asha mimi, kumbe sio mimi, na yeye akaichukulia kama bifu.
Sio wewe kweli.
Sasa mimi sio mtu wa hizo shughuli, wanaonijua wananijua. Mimi nimesimama kwenye brandi yangu, hata kama nina madhaifu yangu, mimi sijawahi kuwa mtu wa maugomvi ugomvi, sijawahi kuwa mtu wa mavita au kutafuta jina kwa nguvu.
Coordinator mwenyewe. Mengine
Mimi kazi yangu mwenyewe ndio inanitambulisha. Kwa hiyo yeye alitaka iwe kama ugomvi, alihisi mimi nitamjibu au alihisi mimi nitapaniki, lakini mimi niko normal, maisha yangu yanaendelea.
umenyamaza. Hivi kuna faida gani ya mtu akiwa anakuchokoza au unamnyamazia kimya?
Faida ni kubwa sana. Unaambiwa hivi, kunyamaza ni jibu la mjinga. Yaani ni heri kunyamaza kuonekana mshamba kuliko kuongea na unaonekana mjinga zaidi ya yule. Kwa hiyo ni bora tu unyamaze zako kimya, maisha mengine yaendelee. Kwa sababu kama hapa nimetoka mfupa upi gani?
Ndio kwanza upo ready made.
Toto niko ready made. Shape original, sijaweka kigodoro jamani, ya kwangu hii.
Jamani Dasha una maneno.
Hii yangu nyama hii hapa hii. Nyama hii sijaweka vile vidude vya hips. Hii ya kwangu hii nimelizika nayo jamani.
Hao ndio Waruguru. Na kushangaa wewe, kuna meme inatembea. Inasema hivi, kusema ukweli wa Mungu pisi za Morogoro ni mbovu.
Huyo kwanza ni Juma Lokole. Anatutafuta sana, nimeiona hata aliposti. We Morogoro tunajielewa, afu tunajiamini sana. Wanasemaga watoto wa Morogoro wanapenda sifa. Yaani hapa ndo zimelala.
Aha.
Original, afu tunazijua sasa.
Nikwambie tu mimi mwenyewe ni Mruguru, ngoja leo nifunguke.
Wewe. Jamani, ndani vigoma mnavisikia?
Haya poa. Umbea ni mwingi kweli kweli humu ndani na tunaendelea ndani, kuna Kigoma unakisikia eh? Umemsikia huyo ndo Asha Manga the coordinator mwenyewe anakuambia wenye vitovu vyao vilivyozaliwa hapa, mpira umerudi kwa kipa, mpira gani? Endelea kuangalia 413 ZamaradiTV, home of reality. Umbea ni mwingi sana, barikiwa na kupenda. Nyuma ya kamera Ahmed Uwezo. Usisahau Emirates Blue Wave Wix Product ndio wenyewe.
Namuonesha mambo kayaona